Bana, wimbi la maambukizi ya kirusi cha corona, hususan hili wimbi ambalo limetokea sasa hivi, anasema awamu ya tatu, limezidi kuwa changamoto kubwa zaidi mpaka kupelekea baadhi ya watu kukosa amani, furaha na kubadilisha mifumo ya maisha yao kabisa. Sasa hii imemkumba aliyekuwa ama tuseme msemaji mkuu wa klabu ya Simba Sports ambayo hii inafanya vizuri zaidi na ndio mabingwa wa klabu bingwa umo nchini Tanzania, Bwana Manara Haji Sunday Manara amekumbwa na mkasa wa COVID-19, kitu ambacho kimemfanya kabisa ashindwe kuhudhuria game hiyo. Japo wengi wanasema sababu yake tulishaijua ya kutohudhuria game mbali na COVID-19 imekuwa ni sababu ya awali tu, tayari alishakuwa ni mtu ambaye ametuhujumu. Sasa mbali na hilo, jambo la kusikitisha zaidi ni hili ambalo yeye ameliandika kuhusiana na corona. Amesema nini Manara? Twende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video. Lakini mwishoni mwa hii video pia nimekurahisishia namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa wale ambao bado hujawa mwanafamilia wa Hatua TV, kwa kubonyeza alama ama nembo ya Hatua TV ambayo tumekuwekea hapo mwisho, itakupeleka moja kwa moja katika uwanja wa kusubscribe, na baada ya hapo utasubscribe kisha utabonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo. Utakuwa umeungana na maelfu ya wanafamilia wa Hatua TV. Bwana, hapa kati pamezuka mizozo mingi sana, hususan mvutano kati ya Haji Manara pamoja na Barbara ambaye ni mtendaji mkurugenzi wa klabu hiyo ya Simba. Huyu ni msemaji lakini yule ni mkurugenzi. Sasa mabishano hayo ama mvutano huo umesababisha kuwagawa baadhi ya mashabiki wa klabu hiyo, huku wengine wakiwa upande wa Manara ambaye ni msemaji na wengine wakiwa upande wa Barbara. Sasa leo Manara, tukiachilia mbali hizo tofauti zao na mambo mengine mengi yaliyotokea hapo katikati, amejaribu kushare na sisi kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine of course unaweza kumuonea huruma, lakini kajaribu kuzungumza uhalisia wa kitu chake kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hatoweza kufika, hatohudhuria, hatokuwepo katika game ya leo ambayo ni ya fainali ya kombe la shirikisho, yani Azam Federation Cup, kati ya Simba na watani wao wa jadi Yanga. Lakini katoa sababu zitakazomfanya asiwepo Kigoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Sunday Manara Bwana Haji ameandika kwamba namnukuu, kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu zikiwemo protocol za COVID-19, nimeshindwa kutoka nilipo kuwahi mechi ya leo Kigoma, na nimejisikia vibaya sana, lakini kidhati kabisa naamini tutashinda na tutarudi Dar es Salaam na kombe letu. Last week nilisema sioni njia ya Simba kufungwa mara mbili mfululizo na watani zetu, na najua wachezaji wetu hawawezi kuwa wanyonge twice. Ingawa pia natambua anything katika football linawezekana. Kuto kuwepo kwangu hakutapunguza wala kutoongeza lolote leo, sana sana kuniweka na pressure kubwa ya kuangalia kipute hiki katika television. Nitaangalia hii mechi nikiwa na tasbihi, nikiswalia mtume muda wote wa mchezo na kumtaja Mungu wangu, na inshallah kwa jitihada za wachezaji wetu na rehma zake Allah tutashinda. Hashtag nguvu moja. Hii ni post ambayo Haji Manara ameishare katika ukurasa wake wa Instagram. Reaction imekuwa kubwa sana, comments zimekuwa nyingi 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 mno, ikiwa tu ndani ya lisali moja na nusu comments zaidi ya 2745 zilikuwa tayari zimeshaingia ama zimesha komentiwa katika posti hii, akiwemo Aunty Ezekiel ambaye ni superstar pia. Huyu aliweka alama ya nguvu, yani akionyesha dhahiri kuunga mkono hoja ya Manara, masababu alizozitoa Manara kwamba of course Watashinda hiyo game. Lakini kuna wengine pia wamekuwa kama nilivyokuambia wako opposite, hawahitaji kabisa issue ya Manara. Kwa mfano kuna mtu anaitwa Kiongozi Miro Boy TMK amesema huna lolote, watu hawatukutaki kabisa, yaani ukanyage Kigoma kwenye mechi yetu, we subutu. Sasa huyo ndo akaja kukaa na comments nyingi zaidi ya comments 57 huko, watu wanajibu, wengine wakishangilia, wengine wakipinzana. Kwa bado mpaka saizi mashabiki wa Simba wanaenda kwenye game lakini wakiwa tayari wameshagawanyika. Wapo ambao wako upande wa Manara, lakini wako ambao pia wako upande wa Barbara. Lakini naona wengi wamechukulia positive, lakini wamechukulia positive na wanasema watamuunga mkono. Sijui wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Hatua TV unaozungumziaje ujumbe wa Manara kwamba protocol za COVID-19, je, ina maana wengine hawaruhusiwi kwenda uwanjani? Niachie comment yako hapo kama kawaida, nami nitajibu kila comment utakayoiachia. Lakini kumbuka nimeshakurahisishia namna ya kusubscribe hapa mwisho mwa hii video nimekuwekea hii alama ya Hatua TV, iguse, itakupeleka katika ulimwengu wa kusubscribe na utagusa alama ya kengele. Kumbuka Hatua TV, with you everywhere.